Na pia sasa hivi tunautekeleza, na lengo hasa la kupata mradi huu kwa sababu Tanzania ni mwanachama wa mkataba huu wa Minamata. Tumeweza kukutana na wachimbaji mbalimbali wa dhahabu wanaotumia mercury katika eneo hili la Mwakitoli ambao tulipata wachimbaji kama 100 ambao tumewapa elimu ya matumizi salama, jinsi ya kutumia vifaa kinga, na pia tumewapitisha katika sheria mbalimbali ambazo zinawapasa wazitekeleze ili wanapofanya majukumu yao wayafanye kwa usahihi.
Kwa kifupi tu, mradi huu ni matokeo ya sisi Tanzania kuwa kwenye jumuiya ya kimataifa kwa maana ya kuwa ni signatories wa mkataba wa Minamata ambao unataka kupunguza matumizi ya zebaki kwenye shughuli za uchimbaji na inapowezekana kuyamaliza kabisa.
Nilitamani na nilikuwa naomba sana kwamba hawa watu wa OSHA ambao ni usalama kazini waweze kufika mahali hapa kwa ajili ya kufuatilia hili swala ili kujua usalama wa wachimbaji ukoje, na pia kupitia mkemia mkuu kuwepo na utaratibu wa kufanya vipimo ili kujua na kubaini wingi wa kemikali katika miili ya wachimbaji wetu. Hili litatusaidia sana kuona wachimbaji wetu wako salama na wanaendelea kujilinda pamoja na uchimbaji huu.
Tuwashukuru NEMC kwa mafunzo ambayo wametuletea. Ni fursa ambayo ni nzuri kwetu. Tumejifunza mambo mengi kutoka kwao kulingana na shughuli tunazozifanya. Watu wengine tunazifanya hatujui hatari uliopo, lakini leo wametupa elimu ambayo tunaiona ni nzuri na itatusaidia pia. Kwa hiyo baada ya kupata elimu hiyo nadhani tukaifanyie kazi.